Mtazamaji, karibu kufuatilia makala maalum kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, na hii leo tuko katika kijiji cha Matiganjola, kijiji ambacho hapo awali kilibeba sifa kubwa ya upikaji wa pombe na kupelekea watu wengi kuwa na sifa ya ulevi. Lakini hatimaye nuru ilipoingia, sifa ya watu hawa ikabadilika, wakamfahamu Mungu na kubadili tabia zao. Ni kilomita takriban 600 zimetosha kunifanya nifike hapa katika kijiji cha Matiganjola kilichopo wilaya ya Lupembe, mkoa wa Njombe. Lengo hasa ni kushuhudia kwa macho yangu jinsi ambavyo nuru ya kanisa la Waadventista wa Sabato imebadili taswira ya kijiji hiki na watu kumwelekea Mungu.
Naitwa Tobias Nyagawa, natokea kanisa la Matiganjola. Matiganjola ni kijiji ambacho kipo mkoa wa Njombe na wilaya ya Njombe vijijini, na asili ya jina hili Matiganjola limetokana na mtu mmoja maarufu ambaye kwa jina la utani alikuwa anaitwa Tiga Mazorwa, na huyu yeye alikuwa ni mtumiaji wa pombe, na pombe ikishatumiwa kesho asubuhi alikuwa anakuja kwa ajili ya kutaka kukamua yale machicha. Kwa hiyo neno tiga ni kukoroga, machorwa ni yale machicha. Kijiji hiki kilikuwa kinakaliwa na wakina Nyagawa kama nilivyosema, lakini huyu mzee Mhema yeye alitokea maeneo ya kijiji cha Ibumila. Baada ya kuhamia kwenye kijiji hiki cha Matiganjola, akawa anaishi, kuna mtamba mmoja hapo upo jirani na maeneo ya ofisi ya kijiji. Kwa hiyo yeye alikuwa anapenda sana kutumia pombe, na hivyo pombe ikiisha siku ya pili inayofuata alikuwa anakuja asubuhi kwa kuomba yale machicha aweze kukamua. Kwa hiyo kwa ubembelezi alikuwa anafika na kuomba kwamba bwana, naomba nikoroge machicha. Kwa hiyo anaposema naomba nikoroge machicha, yani naomba ndikoroga mazorwa, nditiga mazorwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kutiga mazorwa yani ni kukoroga yale machicha. Kwa hiyo tangia hapo basi akawa amejipatia umaarufu wa kuitwa yeye ni mkoroga machicha. Basi baadaye ukitaka kufika kwa huyo mzee, wakasema kwamba ufike kwa mzee Matiga Mazorwa. Basi kwa sababu yeye alikuwa anaishi eneo la Matiganjola, basi watu wengi wanaotoka sehemu za Iwocha, vitongoji ambavyo vilikuwa vinazunguka hapa, basi wakawa wanasema ndihelela kwa Itiga Mazorwa. Yani ndihelela, yani naenda kwa anayechanganya machicha, yani na maana kwamba anayetiga mazorwa. Kwa hiyo baadaye ikaendelea jina likachukua umaarufu. Kwa hiyo mwaka wa 74 wakati wa Sogesa, basi ikaonekana kwamba kijiji kinapewa nafasi ya kuitwa kijiji. Basi hawakupata jina jingine, basi ikabidi waendelee tu na Matiga Manzorwa. Yani hapo wakarekebisha tu Matiganjola kutokana na neno la asili la kutiga mazola, wakasema Matiganjola. Baada ya hapo ndio kikawa kijiji kimeanza rasmi mwaka wa 1974. Kwa hiyo hapo sasa kijiji kikaendelea kuitwa Matiganjola kutoka neno Itiga Mazorwa. Wakazi wa kijiji hiki ni Wabena na shughuli yao kubwa sana sana ni kilimo na ufugaji. Na sasa tunaona kwamba kuna makabila mengi ambayo yamevutiwa sana na kilimo huku, hasa kilimo cha miti, parachichi. Kwa hiyo kuna makabila mengi yameanza kuingia, wameanza kuingia ndugu zetu kutoka Ludewa, Wapangwa wameanza kuingia, ndugu zetu toka sehemu mbalimbali, Wakinga. Kwa hiyo kijiji hiki kina wageni wengi, kinavutiwa sana na kilimo hiki cha miti pamoja na parachichi. Kijiji cha Matiganjola kilikuwa na watu wema tu tena wazuri ambao walipenda amani, lakini jina Matiganjola ndio lilipelekea kwamba kukoroga pombe yani ni sawasawa na mtu ambaye ni mpagani anapenda ulevi.
Lakini watu wa sasa hivi ndio kidogo wanapoteza mwelekeo, na kutokana na amani ambayo wazee waliacha, kwa kweli vijana wanapoteza mwelekeo, kwa sababu wazee wa zamani wa kijiji hiki walipenda sana mambo ya imani, japo wachache walipenda mambo ya upagani. Kwa hiyo sasa hivi kilio kikubwa juu ya kijiji cha Matiganjola, vijana wengi sasa ndio wanaingia kwenye ulevi. Kumekuwa na kilio kikubwa, viongozi wa kijiji wanalalamika, wakuu, wachungaji wa dini zote mbalimbali wanalalamika, vijana wa sasa hivi ndio wanajitumbukiza sana kwa ajili ya ulevi, sawa sawa na jina la Matiganjola.
Sifa ya kuchanganya machicha ya pombe ilichukua sura tofauti na kupelekea watumishi wa Mungu kupiga hodi katika kijiji hiki ili kuingiza nuru mpya ya Mungu wa kweli.
Kwa majina naitwa Evelina Daudi Muhema, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Matiganjola na ni mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Matiganjola. Kutokana na sura ya jina letu la Matiganjola, sifa yake kiuhalisia inaonyesha kwamba ni kijiji ambacho ni cha watu wanaopenda pombe. Sasa baada ya jina hilo, tunamshukuru Mungu kwamba nuru ilianza kuingia. Nuru ilianza kuingia. Watumishi wa Mungu, wainjilisti walianza kuja wakitokea Njombe kwa ajili ya kuja kupita nyumba kwa nyumba kwenye kijiji hiki chetu cha Matiganjola. Na baada ya muda wa miaka kadhaa, kuanzia mwaka 1994, tunamshukuru Mungu Injili ilipenya vizuri kwenye kijiji hiki. Na nasi kama washiriki tulikuwa tu wa kwanza kuamini, hatukusita kuendeleza jukumu hili la upelekaji wa Injili, kuwafikishia ndugu zetu nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo ndani yake kikaundwa kikosi cha Amka Uangaze ambacho kimekuwa kikienda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuipeleka hii nuru, tukifundisha masomo ya afya, tukifundisha masomo ya jasiriamali, lakini tukifundisha pia neno la Mungu ili kwamba watu wabadilike kutoka kwenye mitazamo yao ya upagani ili wampokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunamshukuru Mungu kupitia wainjilisti kazi imeenda sana na imefika mahala watu wamelielewa, wameelewa ukweli, lakini pia wamelielewa kanisa hili la Waadventista Sabato kwamba lina mtazamo mzuri wa kuwafanya watu waishi kwa maadili ya Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa wainjilisti ambao tumeunda kikosi cha kwenda nyumba kwa nyumba chenye jina maarufu Amka Uangaze, bado tunaendelea kupita nyumba kwa nyumba kuendelea kuwatia moyo hata wale waliokata tamaa na wengine pia wakati fulani kutokana na mtindo wao wa maisha imefika mahala pombe zimewaathiri hasa vijana, lakini tunapita tunawatia moyo na wanaendelea kuipokea Injili vizuri kabisa, na ninaamini ya kwamba Mungu anaendelea kutenda jambo katika kijiji chetu cha Matiganjola. Mbinu ambazo tunazitumia kuwafikia hawa watu, kwanza tunawafanya kuwa marafiki zetu wa karibu, tunawafanya marafiki. Kwa hiyo tukiongea nao hadi wanafika mahala kuona kwamba kumbe na sisi walevi mnatujali. Tunawaambia sisi tunawajali watu wote kama Yesu ambavyo alishirikiana na watu wote. Kwa hiyo kwa njia hiyo imetupatia unafuu au wepesi wa kuwafikia hawa watu ambao wanakunywa pombe katika kijiji chetu. Tunamshukuru Mungu kwamba kutokana na uamsho wa imani tofauti tofauti, ulimwengu wetu leo umekuwa ni ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kutokana na hilo halijawa na changamoto kubwa sana, kwa sababu watu kila mahala kwenye vyombo vya habari wanasikia habari za Yesu. Tukienda nyumba kwa nyumba tunawaambia habari za Yesu, kwa hiyo wanazipokea tu.
Wanapokea tu kwamba tunashukuru kwamba mnatusaidia ili tuweze kubadilika. Kwa hiyo hatujakutana na changamoto nzito kivile, japo ni chache tunakutana nazo, lakini kwa asilimia kubwa hatujakutana na changamoto. Watu wanaipokea Injili vizuri na wengi wanaikubali ukweli na mpaka wanakiri kwamba tupo njiani. Tunaamini ya kwamba hii ndio njia ya kweli na tupo njiani, ipo siku tutafika.
Injili ilifika na kupokelewa kwa taabu sana kutokana na imani na mazoea mabaya yaliyokwisha kujengeka baina ya watu hawa.
Injili tumeipokea kutoka katika kanisa la Chaugingi katika mtaa wa Njombe. Baada ya watu wale kuja kutuletea Injili, Matiganjola waliamini vijana wengi, na mtu wa kwanza kuja kufanya mkutano katika kijiji hiki alikuwa ni Zabloni Mbeni pamoja na Albinus Konzo. Hao ndio waasisi wetu wa kwanza kutuletea Injili katika kijiji cha Matiganjola. Injili ilipokelewa, na ilipokuwa imepokelewa walipitia changamoto kubwa kidogo. Hususan mimi nilipokuwa nimeamini, nilipigwa vita sana na familia yangu na mume wangu pia. Lakini hawa ndugu waliitwa kushtakiwa wilayani kule kwamba wamekuja kuharibu ndoa za watu, na waliweza kufika wakaeleza msimamo wa kanisa hili kwamba wao sio kuharibu ndoa za watu, ila ni kuwafanya watu wamjue Yesu. Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa kwa upande wangu nilipokuwa nikiamini, na mume wangu alinifukuza nyumbani nirudi kwetu, na kwa bahati mbaya hata kwetu hakukuwepo wa kunipokea. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba kwa sababu nilikuwa na imani ya moto sana, kawa naomba kweli, Mungu akafungua njia, hasira zao zikafika mahala zikapungua baada ya kuona mume wangu hanifukuzi pale nyumbani. Lakini kipekee sana wakati huo Injili imeingia, hatukuwa na eneo la ibada. Kwa hiyo tukaanza kufanyia ibada kwenye nyumba ya mtu. Kajumba kadogo tu kana chumba kimoja. Jana moja alikuwa amejenga akatupatia. Tukafanyia ibada pale. Mama mmoja pia ambaye alikuwa miongoni mwa walioamini karibu na ile nyumba akasema, jamani, tujenge hapa kanisa ili tuwe tunafanyia ibada. Mama huyo anaitwa Rose Mwinami. Basi tukajenga, tukafyatua tofali mbichi, tukajenga kuta pale, tukang'oa nyasi polini, tukaezeka. Tulivyoezeka kanisa zuri kubwa, basi tukaendelea kufanyia ibada pale kwa miaka kama 3. Tunamshukuru Mungu, baada leo wa mwaka 2003 tukalisimamisha hili jengo ambalo mnaliona mahali hapa, na watu walioona jambo lile walisema watu wenye nguvu, cha pekee kabisa anasema watu wenye nguvu ni Wasabato, halafu Wasabato wana nguvu za kuvuta kama ng'ombe. Kwa hiyo niwatie moyo wale walio wachache kwenye maeneo mapya, wasiogope kazi kubwa ambayo wanatakiwa kuifanya, iwe ni effort au iwe ni ujenzi wa kanisa, wajitoe kabisa. Mungu anafanya kazi pamoja nao. Fursa tuliyoiona katika kijiji hiki cha Matiganjola baada ya sisi kupata ujumbe au mimi kupata ujumbe, fursa niliyoiona ni kwamba watu wana nafasi ya kuweza kuokolewa, watu wana nafasi ya kuweza kukutana na Mungu katika maisha yao. Kwa hivyo tukaona kwamba jukumu letu ni kuanza kuipeleka Injili kwa wenzetu ambao bado hawaja. Kutoka kwenye kijiji hiki cha Matiganjola ambacho sifa yake imekuwa ni wachanganya pombe, wachanganya machicha. Sasa tunatamani ya kwamba yani hata jina hili libadilike, watu wabadilike na mtindo wao wa maisha wabadilike, ili watu wamuone Yesu katika maisha yao. Kwa hiyo kutoka kwenye kijiji cha Changanya Machicha, basi tuone kwamba tunaweza kuwa na jina ambalo kwamba Changanya na Yesu.
Ni kwa jinsi gani sasa Injili ilipenya katika maeneo haya magumu, na upi umekuwa uzoefu unaofahamika wa kufanya kazi katika maeneo haya magumu, hasa Katika jamii hii iliyotawaliwa sana na mfumo wa kichifu na Kiprotestant.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Tumaini Elia Msambwa. Nimekuwa nikifuatilia uzoefu wa Injili katika maeneo haya yote ya Ubenani, yani Njombe, mkoa wa Njombe na hususan eneo la Lupembe. Ni eneo gumu kwa ujumla kulinganisha na maeneo mengine ya Tanzania, ni maeneo magumu kwa kupeleka Injili, lakini bado kazi ya Yesu haishindwi hata siku moja. Na kama utafuatilia wewe ambaye msikilizaji unayetoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, nchi ya Njombe au eneo la Njombe lina milima na pia lina misitu, misitu ya kupanda na ya asili. Watu wake pia wamekuwa wakiongozwa kwa asili ya uchifu kutoka kule nyuma, lakini bado wana asili ya kusikiliza itikadi ya mwanzo. Kwa mfano, babu alisema, baba alisema. Kwa hiyo siwezi kuacha dini ya baba, siwezi kuacha dini ya padri wangu, mchungaji wangu alichonieleza. Kwa hiyo kazi ya kufundisha imani ya Kiadventista imekuwa kazi ya changamoto, kwa sababu mtu anaamini alicho nacho kana kwamba ni cha kweli, kinachokuja ni cha uongo. Kwa hiyo bado vijana wamefanya kazi, akina mama, akina baba, vijana wetu, wachungaji, wainjilisti wa vitabu pamoja na waimbaji, wakajitosa kabisa kuingiza, kupanda Injili katika maeneo haya ya Ubenani, hususan Njombe na hasa Lupembe watu, alafu pia kwenda kutoa misaada ya huduma kwa jamii, misaada ya huduma kwa jamii au matendo ya huruma. Kwa hiyo matendo ya huruma pamoja na urafiki wa kawaida pamoja na kujali wao watu, hata salamu tu nayo pia ni matendo ya huruma. Hivyo vyote vimeleta Injili kwa watu. Sasa hivi tunavyozungumza, Injili imeenea Njombe, hususan katika maeneo haya yote na Lupembe. Ukienda eneo lingine la wilaya zingine kama kule Makete, Ludewa, lakini pia Wanging'ombe na Lupembe, Injili imesonga mbele kwa sababu ya hiyo juhudi ya pamoja. Kwa hiyo ninatoa wito watu wajitoe, wasikate tamaa, hata kama kuna ugumu, Yesu atafungua njia. Palipo na njia, palipo na nia, pana njia.
Ashukuriwe Mungu, kazi hii ngumu iligeuka kuwa rahisi, kwani kupitia mbinu mbalimbali mavuno yalipatikana na watu wakamrudia Mungu na kuacha kufanya kinyume na Mungu wasemavyo. Ajabu zaidi ni shuhuda za wale waliokuwa wakichanganya machicha ya pombe na kumgeukia Mungu wakiacha shughuli hizo za kuchanganya machicha ya pombe.
Kwa majina ninaitwa Kolesi Nyato, ni mkazi wa kijiji hiki cha Matiganjola, ni mshiriki wa kanisa hili. Mwamko wa Injili baada ya kufika hapa, ni mimi nikawa ni mmoja ya watu waliokuwa wabishi. Nilikuwa mbishi sana. Kwa nini nilikuwa mbishi? Nilikuta watu waliokuwa wanatokea Njombe wanakuja hapa, wanafika mahali wanaabudia kwenye miti, wanakusanyika kwa pamoja. Nikawa ubishi wangu nikawa kwa nini wanakaa kwenye miti na kuanza kuabudu? Na mimi nikawa naendelea kushuhudiwa. Walipokuwa naendelea kunishuhudia, ilipofika mwaka wa 1998 ndipo nikaamini, nikaingia ndani ya kanisa hili. Kwa kweli maisha yangu yalikuwa duni. Nilikuwa najishughulisha na kilimo, lakini nilikuwa nafika mahali faida sipati. Baada ya kuingia katika kanisa hili, kwa kweli manufaa nimeyakuta. Injili ipo inaendelea kupanuka, na mpaka sasa tumetenga kanisa moja kutoka katika kanisa hili la Matiganjola. Limezaliwa kanisa lingine, kanisa la Ikuna. Kulingana na effort ambazo zilikuwa zikiendelea kufanyika katika kijiji hiki, watu wakaendelea kuamini na wakazidi kuamini, na injili ipo ikiendelea kupanuka kwa kuendelea na vijiji vingine, kwa tunaendelea kufanya effort, watu wanaendelea kuamini, na ndio maana imefika mahali tumetenga kanisa na makundi yake yapo mengi. Kuna matukio ambayo tulikuwa tukienda kuyafanya, kwa mfano sabato za wageni tunazifanya, kuwaalika wageni wanakuja katika ndani ya kanisa. Wanapokubali mwaliko, basi wakifika mahali hapa katika kanisa hili, basi wanaamini ujumbe wetu.
Kuna watu wanakuwa wabishi, lakini tunataka kuwa wavumilivu kwa sababu nao hawaelewi. Mikakati yetu ni kuwafikia, hata kama wanakuwa wabishi, tunataka tuwaone.
Hapo kwanza kabla sijawa Mwadventista nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakoroga sana pombe. Kwa hiyo sasa baada ya kuipokea Injili nikawa nimebadilika na sasa nampenda Yesu, na ninashauri wenzangu ambao walikuwa wanaendelea kukoroga pombe wangempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na watabadilika na kuwa na furaha kama mimi. Wakati nampokea Yesu, wengi walisema, kwa nini umeacha kukoroga pombe na sasa unaweza ukawa na hali duni na unaweza kuihafifisha familia yako? Lakini baada ya kuacha kukoroga pombe nikawa na maisha fulani, Mungu akanipatia ubunifu mwingine wa kuweza kuendelea kuimudu familia yangu. Sasa baada ya kuachana na ile shughuli ya kukoroga pombe, nikaanza sasa kujishughulisha na kilimo kwa kina, na sasa naendelea na shughuli ya kilimo kwa kina. Yesu anaweza kukupatia mbinu nyingine mbadala ya kufanya kuliko kuendelea kujishughulisha na biashara ya kukoroga pombe au kufanya biashara yoyote ambayo haimpendezi Mungu. Wapo wengi ambao nimewashauri na wengine wameshaachana na biashara hiyo, wanajishughulisha na kilimo pamoja na biashara zingine za ufugaji. Kwa kweli ninafurahia sana baada ya kuachana na shughuli hiyo ya ukorogaji wa pombe, kwa sababu sasa nina amani. Naamini kwamba pale nitakapofanya kazi ile ambayo Mungu ametuelekeza, basi hakuna hatia yoyote mbele za Mungu.
Kundi hili dogo la watu lililotiwa nguvu na Mungu wakizungukwa na malaika katika kazi yake linayo furaha kubwa, kwani wao hudumu wakimtukuza Mungu kwa furaha na kuimba nyimbo za sifa, wakitumainia siku moja badala ya kuchanganya machicha ya pombe, kijiji kitaitwa Changanya na Injili.
Fursa tuliyoiona katika kijiji hiki cha Matiganjola baada ya sisi kupata ujumbe au mimi kupata ujumbe, fursa niliyoiona ni kwamba watu wana nafasi ya kuweza kuokolewa, watu wana nafasi ya kuweza kukutana na Mungu katika maisha yao. Kwa hivyo tukaona kwamba jukumu letu ni kuanza kuipeleka Injili kwa wenzetu ambao bado hawaja. Kutoka kwenye kijiji hiki cha Matiganjola ambacho sifa yake imekuwa ni wachanganya pombe, wachanganya machicha. Sasa tunatamani ya kwamba yani hata jina hili libadilike, watu wabadilike na mtindo wao wa maisha wabadilike, ili watu wamuone Yesu katika maisha yao. Kwa hiyo kutoka kwenye kijiji cha Changanya Machicha, basi tuone kwamba tunaweza kuwa na jina ambalo kwamba Changanya na Yesu.
Ni hayo tu nimekuandalia katika makala maalum kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Mimi ni George Mutarogwa.
Niliona malaika mwenye mizani mikononi akiyapima mawazo yote, maneno yote, matendo yote yalipimwa. Tulipungua mno. Niliona malaika mwenye mizani mikononi akiyapima mawazo yote, maneno yote, matendo yote yalipimwa. Tulipungua mno.
Atakapokuja amani hakuna wala msamaha. Mwokozi wangu uniokoe. Mimi nafikiri tena naogopa, Mkombozi wangu atakapokuja amani hakuna wala msamaha. Mwokozi wangu uniokoe.